Dozen Selection.
Yeah, bwana mambo vipi?
Niambie big bro.
Bwana fresh kabisa yani.
Hivi hip hop bongo bado ipo kweli bro?
Iende wapi? Hip hop haiwezi kupotea mzee. Yeah.
Unajua mtu akikuona tu anajua unachofanya, yani hata bila kumwambia.
Yeah, appearance inawakilisha kila kitu. Japo siku hizi pia wanasema dunia imekuwa kama kijiji. Kwa muda mwingine unaweza kama mtu amevaa kama hip hop lakini anaweza akawa anaimba bolingo pengine. Yeah. Yeah.
Hebu niambie kwa sasa hivi kwenye muziki wetu wa Tanzania ambao tunafanya, watu ambao hawafanyi hip hop wameenda zaidi kuliko wanaofanya hip hop. Hii ni kutokana na hustle, style ya muziki watu wanapenda, na uko tayari kubadilisha labda style ili umake.
Inawezekana ikawa hivyo kweli, watu wanafanya muziki na mengine wanafika mbali, lakini hiyo mimi haiwezi kwa sababu ya kunifanya mimi niache ninachokifanya nirukie huko kwa wengine kwa kutamani maendeleo yao. Naweza nikawa natamani pia maendeleo yao, lakini sio kiasi cha kusema niache kinachokifanya, kwa sababu pia kwanza ni kipaji. Mimi leo nina kipaji changu, najua kabisa ni cha kurap, sina kipaji cha kuimba. Utatoka hapo utataka uhamie huko, unajikuta unavoimba hivyo, yani hau sound fresh, yani unakuwa UNABOA. Kwa hiyo bora ustiki na kitu chako ambacho unaweza kukifanya, ukifanye yani katika maximum yani output. Yeah.
Production sasa hivi imekuwa kubwa, yani producers wamekuwa wengi sana. Tunatengeneza muziki wa hip hop kuendelea zaidi ama ndio mlipuko wa hip hop mbovu?
Unajua kitu kinapokuwa na production inapokuwa kubwa, unaweza ikachangia vyote viwili. Unaweza ukawa muziki mzuri uko mwingi, na kama hivyo unavyosema pia unaweza ukawa ambao sio mzuri pia mwingi, sababu kurekodi kunakuwa kuko rahisi. Lakini hilo ni jambo zuri, sababu inapokuwa kwamba kurekodi au struggle kivyo kama zamani tulivyokuwa tunajua studio ni chache tu, labda unasema labda Bongo Records tu, labda MJ, Enrico, nani Soundcrafters pale, labda nani Mikamwamba Kali, wanavyokuwa vile wachache, maana hata zile output zinakuwa ndogo. Lakini output inapokuwa kubwa, maana yake na ushindano unakuwa mkubwa na ile industry kwa ujumla inakuwa na yenyewe. Yeah.
Female rappers wamekuwa ni wachache. Kwa nini Mansu-Li?
Yeah, ukicompare na wanaume wako wachache, lakini at least kwa hii miaka ya kati hapa hata wametokea. Maana hapo nyuma baada ya kuondoka Sister P na ZB ilikuwa kidogo kama na Rapi ilikuwa kama kidogo yani pameondoka kabisa, lakini hapo mnaona wamekuja kina Chemical Rosaree, nani kina Frida Amani, nini, yani artist inachangamsha kina Pinky. Kwa hiyo japo yani bado haijawa kama sisi, nadhani pia na kutokana na yale mazingira kwamba unakuta wengi tunaofanya music bado hatuishi ile mazingira ya kujitegemea wenyewe, bado tunatokea majumbani. Na unajua kwa mtoto wa kike kwanza kuaminiwa tu, unajua kazi za sanaa za muziki zilivyo, kutoka usiku unaweza kaenda studio ukalala huko huko. Sasa ile kidogo inakuwa kwa nadhani wanakuwa hawapati sana wa uhuru. Kwa hiyo mtoto mzazi akisikia tu huyu anataka sasa, afu jinsi watu wanavyochukulia muziki wa hip hop, kuna wengine bado wana ile image kwamba ni harakati fulani ambayo inaunganishwa na mambo mabaya mabaya kwa jamii. Kwa mtu anaona huyu mwana dada afu anataka kuwa mwana hip hop, mwingine bado anakuwa na mtazamo tofauti. Na nadhani hiyo pia inachangia kiasi kubwa kwa na wanadada wachache wanaochana.
Mansu-Li ameweza kumaintain sana, hatujamuona kwenye skendo wala madawa kulevya wala nini. Ni kwamba hana stress ya muziki au inakuwaje? Kwa sababu kubwa ya ambao wanatumia hivyo wanasema ni stress.
Hicho ni kitu watu wengi wamekuwa wananiuliza, hadi watu wengine wanakutana nao mikoani wanakuambia hivi wewe inakuwaje, yani tunaona ndio unafanya music haujawa kule, lakini pia haujawa ile disappointed, yani ukawa ile mpaka ukaanza kuwa yani sasa tunakuonaga tu yani uko tu pale, yani haujawa kule, lakini yani wewe tunakusikia unatoa ngoma na nini. Nikamwambia bwana, hakuna binadamu ambaye hapendi mafanikio makubwa, lakini pia unapokuwa na expectation kubwa na disappointment nayo inakuwa kubwa hivyo hivyo. Yani ile, yani the more unapokuwa na expect na ndio the more na disappointment inakuwa kubwa kwa kiasi kile kile. Kwa mimi wanafanya kitu fulani nategemea kiwe kubwa, lakini kwanza natangulizaga upendo kwanza, kwamba hichi kitu ninachokifanya ninakizimia kukifanya, nakifanya kwa sababu na out of passion nakipenda, lakini pia sifanyi tu kwa sababu out of passion, pia kuna kitu nahitaji. Kuna wakati unapokuwa labda sijafikia ile malengo niliyotaka, unakuwa kind of disappointed, lakini nasema anyway at least mimi yani unapokuwa uko grateful kwa kila kitu kinachokuja, inakusaidia kuweza kubaki uko focus na kuendelea mambo mengine. Nasema okay, mimi nikianza kulalamika mimi, kuna madogo wengine wako chini wana struggle pengine miaka 5 kuwa tu hata hapa nilipokuwepo mimi, lakini hawajafikia hata hapa nilipokuwepo mimi. Kwa nini mimi nisiwe grateful? Sio kwamba nimeboteka, lakini pia sitaki kujistress. Kwa maana naona hiyo mifano wengi wanavyokuwa, yani kuna wengine hata washikaji kupiga nao story, ukikutana nao unamwona tu mtu kidogo, yani unaona huyu ana stress, yani unamwona alikuwa na expectation kubwa afu hazijawa, amekuwa hivyo. Kwa hiyo sitaki na mimi niangukie kule. Yeah.
Kuna mtu ambaye anafanya style kama Mansu-Li anachipkia na unahisi kwamba Hata ukija kusema kwamba mimi sifanyi tena game, huyo jamaa anaweza kureplace.
Nikisema kwa style yangu kama yangu exactly, sijaona bado mtu anafanya kama yani, lakini wapo watu ambao wananiangalia mimi kama na inspire. Na hapa nyuma wamekuja watu wengi kama miaka mitano mingapi nyuma wamekuja watu kama kina Billnass, na kuna wengine ambao watu walikuwa wazingatii, sasa hivi wanawazingatia kwa kiasi kikubwa. Wanazungumza watu kama kina Country Boy. Country Boy hajaanza jana wala juzi, lakini wanamzingatia sasa hivi kwa kiasi kikubwa. Huwezi kuzungumzia rap music lazima utamtaja yeye. Kuna watu kama kina Money Central Zone, kuna watu wamekuja hapa kina P the MC, wakina One Incredible. Kwa hiyo nasema kwamba hata mimi kesho nikisema sifanyi, hawa nimezungumza kwa miaka hii hapa ya nyuma mitano mingapi, lakini najua kadri tunavyoenda huko pia kuna wengine pia wanakuja na wanatuangalia sisi kama kioo chao. Kwa hiyo mimi najua watakuja tu wengi ambao wataendeleza tunachokifanya. Yeah.
Style yako ya kuachia album na kufanya mixtape na nini inaendelea 2020.
Yaani kabisa, yani kabla hapa nitoka kujua sehemu fulani nikasema bana, wameniambia kwanza kwa nini umeachia ngoma mapema Januari na sio kawaida yako. Nikamwambia nimetoa ngoma hii Januari kwa sababu nataka kufanya album. Kwa hiyo naanza kuwavuta karibu watu, maana usiwe tu ile ghafla wanaona album. Lazima uandae hata kiakili, wameona ngoma wamekaa kidogo wameona ngoma nyingine, hata kusema na album wanasema yes, unakuwa uko nao karibu unaenda nao sawa. Kwa hiyo album this 2020 inakuja.
Big time bro, shukran sana.
Bwana, nashukuru sana ese.